Dazeni ya wanaharakati wanaoshtakiwa kwa uvunjifu wa sheria ya usalama wa taifa ya Hong Kong kwa sasa watashtakiwa bila kuwepo kwa baraza la mahakama kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari. Jumla ya watu 46 wanakabiliwa na kesi baada ya kushtakiwa kwa kutotii sheria miezi 18 iliyopita na zaidi ya 30 wameshikiliwa bila kupewa dhamana. Hatua za awali za kesi hizo zilianza mwezi Juni. Waziri mpya wa mambo ya sheria wa Hong Kong, Paul Lam, aliamua kuondoa baraza la mahakama, akielezea wasiwasi wa usalama kwa wale wanaunda baraza la mahakama na familia zao. Kwa kipindi cha miaka 177 kesi zimekuwa zikiendeshwa mbele ya baraza la mahakama na kutambuliwa katika mfumo wa kisheria. Lakini toka Beijing kuweka sheria ya usalama wa taifa Hong Kong miaka 3 iliyopita, kesi muhimu chini ya sheria ya usalama wa taifa zimekuwa zikiendeshwa na majaji maalum waliochaguliwa.